Naam, اقرأ.
قال الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى: الحكم الثاني الصيام، فيحرم على الحائض الصيام فرضه ونفله، ولا يصح منها، لكن يجب عليها قضاء الفرض منه، لحديث عائشة رضي الله عنها: كان يصيبنا ذلك، تعني الحيض، فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة، متفق عليه. وإذا حاضت وهي صائمة بطل صيامها ولو كان ذلك قبيل المغرب بلحظة، ولو كان ذلك قبيل الغروب بلحظة، ووجب عليها قضاء ذلك اليوم إن كان فرضا.
قال رحمه الله تعالى: الحكم الثاني مما يتعلق بالحيض. Hukumu ya pili miongoni mwa yale ambayo yanafungamana na alhaidhi, baada ya kuwa tumeona jambo la kwanza miongoni mwa yale yanayofungamana na alhaidhi ambayo ni as-salah. Tumeliona vizuri jambo hilo kwamba ni haramu, na tukaona mambo yanayofungamana na jambo la swala. Kadhalika tukaona pia mambo ya at-takbir wat-tasbih wat-tahlil wama ila dhalika, na mwisho tumekuja kutazama jambo la qira'atul Qur'an, jambo la kusoma Qur'an, na tukaona kuna nizaa baina ahli ilmi. Tukaona jumhuru ahli ilmi wao wamelifanya hilo jambo kuwa ni mamnuu, limekatazwa. Tukaona al-Imam al-Bukhari, kadhalika Ibn al-Mundhiri, kadhalika al-Imam Maliki, kadhalika al-Imam Shafi'i na wengineo katika wanawachuoni wanaonelea kwamba la ba'sa bidhalika, hakuna ubaya katika hilo kwa sababu hakuna dalili inayokataza. Na walikuwepo wanawake wengi kipindi cha Mtume waliopata hedhi. Kama ingelikuwa jambo hilo ni lenye kupelekea kukatazwa, basi angelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pangenukuliwa kwamba imekatazwa. Na ile hadithi iliyokuja inayosema kwamba asisome wala asisome mwenye hedhi wala mwenye janaba chochote katika Qur'ani, hadithi hiyo wameidhofisha ahlul ilmi. Kwa hivyo Sheikh Al-Uthaymeen yeye akaja na kauli ya kati na kati kwamba asome, lakini asome inda alhaja, akawaunga mkono wale jumhur na hawa ambao wanaoruhusu kusoma Qur'ani mwanamke akiwa katika hedhi. Sasa hapa tumeingia katika jambo la pili ambalo ni jambo la asiyam. Qala rahimahullah ta'ala: fayahrumu 'ala al-haidhi as-siyamu fardhuhu wa nafluhu, inaharamika juu ya mwenye hedhi kufunga faradhi yake na sunna yake, faradhi katika funga na sunna katika funga. Wala yasihhu minha, na wala haisihi katika kwake yeye, lakin yajibu alaiha qada'u al-fardhi, lakini inawajibika juu yake kulipa faradhi minhu, katika hiyo funga, min as-sawmi, lihadithi Aisha, kwa hadithi mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, pale aliposema mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana yusibuna dhalika, lilikuwa likitupata sisi hilo jambo la hedhi, tani alhaidha, akimaanisha hedhi. Fanu'maru biqada'i as-sawmi, tukaamrishwa sisi kulipa funga, wala nu'maru, na wala hatukuamrishwa biqada'i salati, kulipa swala. Kwa swala kulipa hakuna, ila saumu lazima alipe ikiwa ni saumu. Fanu'maru biqada'i as-sawmi, tukaamrishwa sisi kulipa funga. Unasema fanu'maru biqada'i as-sawmi, tukaamrishwa sisi kulipa funga, wala nu'maru biqada'i salat, na wala hatukuamrishwa sisi kulipa swala. Kwa hivyo swala kulipa hakuna. Mwanamke akiwa katika hedhi, ule muda ambao yuko katika hedhi, zile swala zitakazompita halipi, lakini funga zitakazompita za wajib akiwa yupo katika hedhi atakikana kuzilipa. Wal hadithu muttafaqun alayhi. Wa idha hadat, na pindi atakapoingia hedhi, na pindi atakapopata hedhi, almar'atu, mwanamke, wa hiya saima, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kufunga, yupo katika ibada ya saum, katikati ya saum hedhi ikampata, si tumeelewana vizuri, batala siyamuhu, imebatilika funga yake. Funga yake imefanya nini? Imebatilika. Walau kana dhalika qubaila alghurubi bilahdha, hata kama litakuwa hilo ni kukurubia kwa kuzama jua, bilahdha, kwa muda mchache. Wa wajaba alaiha, na imewajibika juu yake Imewajibika juu yake qada'u dhalika al-yawmi, kuilipa siku hiyo, in kana fardha, ikiwa hiyo funga ni funga ya faradhi. Umeelewana vizuri?
قال رحمه الله تعالى: أما إذا أحست بانتقال الحيض قبل الغروب لكن لم يخرج إلا بعد الغروب فإن صومها تام ولا يبطل على القول الصحيح، لأن الدم في باطن الجوف لا حكم له، ولأن النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عن المرأة ترى في منامها ما يرى الرجل هل عليها من غسل؟ قال: نعم، إذا هي رأت الماء. فعلق الحكم برؤية المني لا بانتقاله، فكذلك الحيض لا تثبت أحكامه إلا برؤيته خارجا لا بانتقاله.
Qala rahimahullahu ta'ala, amma idha ahassat bintiqali alhaidhi, amma idha ahassat almar'atu bintiqali alhaidhi, ama pindi atakapohisi mwanamke kuhama kwa hedhi. Intiqal, kuhama, sio kutoka, amehisi tu kwamba huenda hedhi inakaribia kutoka. Tumeelewana vizuri eh? Qabla alghurubi, kabla ya kuzama kwa jua, lakin lam yakhruj, lakini haikutoka hiyo hedhi, illa ba'da alghurubi, isipokuwa baada ya kuzama kwa jua. Fa inna sawmaha tamun, hakika funga yake ni yenye kutimia. Wala yabtulu ala alqawli sahihi, na wala haibatili kifunga kwa kauli ambayo kwamba ni sahihi. Lianna dama, kwa sababu damu, fi batni aljawfi, iliyopo katika ndani ya tumbo, la hukma lahu, damu hiyo haina hukmu. Damu ambayo kwamba inapatikana ndani ya tumbo, la hukma lahu, damu hiyo haina hukmu. Walianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sababu ya pili na ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma suila anil mar'a, pindi alipoulizwa kuhusiana na mwanamke, tara fi manamiha ma yara ar-rajulu, mwanamke ambaye anaota katika ndoto zake, ma yara ar-rajulu, yale ambayo anayaota mwanaume, hal alaiha min ghuslin, je juu yake kuna josho, kutamwajibikia yeye pia kuoga? Qala, Mtume akasema naam, ndiyo utamwajibikia kuoga, lakini wakati gani? Idha hiya ra'at almaa, pindi atakapoona maji, kwa maana atakapoona maji maji. Wa'allaqa alhukma, fa'allaqa alhukma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitundika hukumu au akaifungamanisha hukumu biruyati almaniyi, kwa kuonekanwa manii, kwa kuona yale manii, la bintiqalihi, si kwa kuhama kwake. Fakadhalika alhaidhu, vivyo hivyo hedhi, la tathbutu ahkamuhu, hazithibiti hukumu zake, illa biruyatihi, isipokuwa kwa kuiona hiyo hedhi, kharijan, nje, la bintiqalihi, si kwa kuhama kwake. Naam.
قال رحمه الله تعالى: وإذا طلع الفجر وهي حائض لم يصح منها صيام ذلك اليوم ولو طهرت بعد الفجر بلحظة. وإذا طهرت قبيل الفجر فصامت صح صومها، وإن لم تغتسل إلا بعد الفجر، كالجنب إذا نوى الصيام وهو جنب ولم يغتسل إلا بعد طلوع الفجر فإن صومه صحيح، لحديث عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصبح جنبا من جماع غير احتلام، ثم يصوم في رمضان. متفق عليه.
Naam. Qala rahimahullahu ta'ala, wa idha tala'a al-fajr, na pindi itakapochomoza alfajiri, wa hiya haidhun, na hali ya kuwa yeye mwanamke ni mwenye hedhi, yani alfajiri inaingia na hali ya kuwa yeye mwanamke ni mwenye hedhi, yani tayari ameshaingia katika hedhi. Lam yasihha minha siyamu dhalika alyawmi, haitosihi kwake yeye kufunga hiyo siku kwa sababu imechomoza alfajiri na hali ya kuwa yeye yupo katika nini? Katika hedhi.
Walau tahurat ba'da alfajr bilahdha, hata kama atataharika baada ya alfajiri kupita kwa muda mchache. Sisi tumeelewana vizuri. Hata kama atapata tahara baada ya alfajiri kuisha kwa muda mchache, huyo haitosihi kwake kufunga siku hiyo, kwa sababu alfajiri imemuingia hali ya kuwa yeye yupo kwenye nini? Kwenye hedhi. Wa idha tahurat, na pindi atakapotaharika, qubaila alfajiri, kwa muda wa kukurubia alfajiri, yani inakaribia alfajiri, bilahdha, kwa muda mchache, kisha akataharika. Umeelewana vizuri? Fasamat, kisha akafunga, sahha saumuha, imesihi funga yake. Wa in lam taghtasil, hata kama hakuoga, illa ba'da alfajiri, isipokuwa baada ya alfajiri. Kaljunubi, ni kama mwenye janaba, idha nawa siyama, pindi atakaponuia funga, wa huwa junubun, na hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba, walam yaghtasil illa ba'da tulu'i alfajiri, na hakukoga isipokuwa baada ya kuchomoza alfajiri, fa inna sawmahu sahihun, hakika funga yake ni sahihi. Lihadithi Aisha, wa hadithi ya ummi almu'minina ummi Abdullah Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, yusbihu junuba, akiingiwa na asubuhi hali ya kuwa ni mwenye janaba, min jima'in, kutokana na jima'i, ghairi ihtilami, isiyokuwa ya kuota. Thumma yasumu fi ramadhana, kisha anafunga katika mwezi wa Ramadhani. Wal hadithu muttafaqun alayhi, na hadithi ameipokea Bukhari na Muslim. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.